Bwana, chukua hii mtu. Wewe wacha. Nani ofisa? Wacha. Wewe wacha huko. Sasa usitaende na magari, wewe wacha hiyo ujinga yako wewe.
It's baseball time.
Hello, hello guys, and welcome back to my YouTube channel. Kama kawaida, this is King Gathimiti YouTube channel, and thank you very much for tuning to my YouTube channel. Journey to 300K subscribers. So guys, nawaambia comedian ERIC OMONDI ama activist, siku hizi hajiiti comedian, anaitwa activist ERIC OMONDI. ERIC OMONDI ameshikwa akiongoza maandamano ya Sabasaba. Hey, ERIC OMONDI ni kichwa mbaya watu wangu. Kama kuna mtu siku hizi leo juu ni ERIC OMONDI. ERIC OMONDI siku hizi ana video zake zingi zina trend akipiga government. So you can imagine ERIC OMONDI anaenda kutoa drama pale outside parliament. Na ujue kwanza parliament inakuwaga a no go zone. Jamaa anakuja akiwa amebeba kikundi ya maGen Z wameshika makaratasi zinasema Ruto must go, ati mafuta ishukishwe bei, ati bei ya mwananchi, mwananchi amefinyiliwa. Manze ERIC OMONDI ni chizi. Huyu naye ni chizi mwingine mdeadly sana. You can imagine ERIC OMONDI haogopi hata gava. Nakwambia polisi wamemshika akaruka juu ya Land Cruiser juu. Kuruka juu ya Land Cruiser ameangushwa chini pa bila mchezo, ameangushwa bila kuhurumiwa. Unajua leo ni ile siku ukileta nyenyenye unagongwa kama ghasia, kama darama za haleluya. Sasa ERIC OMONDI yeye na zile energy zake, ye amekuja na mavijana wameandika mavitu mingi wewe za kupinga serikali, za kusema Ruto must go, za kuongea vibaya. Yani ERIC OMONDI astuki, aogopi gava, aogopi hata makarao. Makarao wamembeba juu juu hobela hobela kama ugari ya 50 bob. Nakwambia ERIC OMONDI naye ni chizi guys. This guy manze anakuaga dangamanya, aogopagi anything. Unaicheki right now vile nakwambia wewe mtu normal ukiweza onekana ukienda ile njia ya Parliament Road, njia ya kwenda KICC right now ni prohibited. Na ujue huyu jamaa naye ni kichwa mbaya, anakuja na group ya maGen Z wakiimbaga nyimbo za mapinduzi. ERIC OMONDI anasema anataka kupindua serikali ya Ruto. ERIC OMONDI anasema hakuna mtu anamuustua kwa serikali ya Ruto, na anasema Ruto must go. ERIC OMONDI yani ni jamaa ako na courage, hata sidhani kuna Mkenya ako na courage kama hiyo. But naye leo amepatana na wale maafisa wa polisi walikuwa wanajua tu wanakuwaga gangari. Unaona hapo Parliament Way, KICC. Saa hizi ukiweza onekana ukipitia hapo ama ukicause drama, we unaenda ndani. Sasa ERIC OMONDI yeye ni astukagi. Huyu jamaa mpaka mimi nashangaga. Lakini unajua kwa nini ERIC OMONDI astukagi? One thing, ERIC OMONDI ako na pesa. Two, ERIC OMONDI is a celebrity. ERIC OMONDI hata akishikwa hamalizagi dakika, azimaliza hata siku mzima ati uko kwa cell kama uko nje police station ama Central Police Station. Ule ni big fish. Within a minute, anaenda anapigwa cash bail zake, anatoa pesa, anatoka. Lakini we mtu wa kawaida usidhubutu kufanya kama ERIC OMONDI. Mimi nakuambia usidhubutu kufanya kama ERIC OMONDI. Kama una do, wewe usishinde ukienda hiyo maandamano. Juu wewe ndio utaumia na utaumiza watu wenyu. ERIC OMONDI ye anakuaga dangamanya, naogopagi anything. Ye anasemaga anakuaga ready for anything. Haogopi makarau, haogopi nini. Unaona? So ERIC OMONDI yeye ako kwa Sabasaba na anasema wanataka kupindua serikali. Ye anasema Ruto must go. Anasema Ruto amekuwa akifinyilia Wakenya.
ERIC Omondi mmekuwa mkiona drama zenye anapelekaga. Kwanza ERIC Omondi akigoma, ye anapelekaga drama zake pale Parliament, KICC. Mari anajua wale mapolisi wakali ndipo wako. Wacha sisi wengine wenye mnaenda kuandamana Thika Road, mnafunga Thika Road sijui nini nini. ERIC Omondi ni one man army, na polisi wanamuonaga, anajua mwenda wazimu ameingia, juu anaingiaga akiwa na fujo na full force, lakini polisi nao wanamjuaga, wanajua ERIC Omondi ni jamaa wa drama, wanajuaga ERIC Omondi ni msemo gani. So pia polisi wazitaka kuua ERIC Omondi ama kumhati vibaya, kwa sababu wanajuaga huyu jamaa bado akikuja kwa maandamano anakuaga na makameramani wake wanakuwa wakitake coverage mambo vile inaendelea. So ukiweza hama ERIC Omondi dakika ya kuexposiwa na kamera inakuwaga ni moja, unaona. So ERIC Omondi akuagi na uoga, ndiye akitokea kwa maandamano unamuonaga anatokea kwa maandamano akiwa na lot of courage. ERIC Omondi alisema hakuna mtu anamtisha kwa maandamano, na amesema Sabasaba lazima iendelee. Huyu jamaa ni mnoma. Lakini sasa kitu yenye inanishtua na ERIC Omondi ni kama ERIC Omondi kuna seat anataka, kuna seat anataka, kuna kiti anataka kupigania. Na ile kiti yenye mimi ninashuku sana anataka kupigania ni ile kiti yenye Jalango ako. So Jalango, wa Jalango, Jalango, Jalango. Jalango ako na kibarua. ERIC Omondi anataka hiyo kiti ya Jalango. So Jalango ako na kibarua, ama ERIC Omondi kama atasimama huko. Unajua kichwa ERIC Omondi inaweza ruka usikie amesema anataka kusimama president. So swali yenye nawauliza, for instance ERIC Omondi asimame for president, kwa sababu maandamano nyingi zinakuwa zikihappen, ERIC Omondi anakuwaga the front line kwenda kupigania haki ya Mkenya. Anasema bei ya mafuta ishuke, anasema bei ya unga ishuke, anasema stima ishuke, anasema tax imekuwa juu sana. Yani anakuwa kwa front line kupigania mnyonge. ERIC Omondi hajawahi kosa kutokea kwa maandamano hata mmoja, as far as ni ya kutetea mnyonge, anakuwaga front line. So swali lenye tunakuuliza, ERIC Omondi akiweza simama president, unaweza mpatia vote yako? Unaweza patia ERIC Omondi vote yako? Hebu tuambie hapo kwenye comment section, unaweza pe ERIC Omondi vote yako? Kwa sababu ERIC Omondi amekuwa akipigania mahasla sana, amekuwa akipigania watu wenye wajiwezi sana. ERIC Omondi from maandamano ianze siku ya finance bill, akisikia maandamano kidogo anakuwaga ametokea, na atakai kujua kama atashikwa, atakai kujua kama atachapwa, atakai kujua kama atapigwa cash bail ya pesa ngapi, but anakuwaga msee amejitolea sana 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 sana. So tutakuuliza wewe, ERIC Omondi akiweza simama aamue atasimama kupigania president, unaweza mpea vote yako? Na ERIC Omondi unaweza mwambia aje kwa comment section, kwa sababu huyu jamaa amekuwa sana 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 akipigania wanyonge, eh? Na anashikagwa na asikiagi. Right now kesi zenye amefailiwa pale Milimani Law Court ni kesi nyingi sana. ERIC Omondi ako na kesi zaidi ya 10 zenye amekuwa na zote ni za maandamano, lakini huyu jamaa ni dangamanya, astakagi na anasemaga one day one time wata make sure ameperudisha Ruto nyumbani. Unadhani ERIC Omondi ataweza kurudisha Ruto nyumbani? Hebu niambie hapo kwenye comment section. Na kama kawaida, mimi nawaambiaga mimi ndio KING GATHIMITI, and thank you for tuning to my YouTube channel. A journey to 300K subscribers manzi. Nawaambia na walombo top sana guys. Nawapenda sana, mkuwe mna keep tune ndani ya hii YouTube channel ya Gathimiti, na God awazidi kuwa bless. Nawapenda sana guys. Mungu azidi kuwabariki. Mkuwe na mchana mwema, na siku hii ya maandamano ya Sabasaba yenye tunawaambia make sure umejilinda, umelinda familia yako na ujiangalie sana, kwa sababu tunakuhitaji kesho. Usitokee kwa maandamano ujipate pabaya, either ushikwe na polisi ama ujipate mikononi mwa goons wakupore kila kitu. Stay safe, stay safe at all. This is King Gathimiti.